Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu unayetakiwa kumpenda ni mwanadamu mwenzako au mtu mwenzio, sio yule aliyoko mbinguni, aliyeko hewani, ni mtu mwenzako. Sikiliza katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Utampendaje Mungu ambaye hujamuona wakati wowote? Lakini anasema tukipendana sisi wanadamu kwa wanadamu, basi lile pendo la Mungu, kule kumpenda Mungu kunakuwa ndani yetu. Anaendelea kusema katika na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa hofu nje, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi tunapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Ukisema kwamba unampenda Mungu na unamchukia ndugu yako, wewe ni muongo. Biblia inazungumza hivyo katika Yohana wa kwanza 4 ule mstari wa 20 anasema mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Utasemaje wewe unampenda Mungu ili hali unamchukia mwenzio? Mungu tunaitakiwa kumpenda, Mungu tunaitakiwa kumfanyia mema ni wanadamu wenzetu. Mungu tunaitakiwa kumfanyia mema ni wanadamu wenzetu. Siku zote huwa unakwenda kanisani, unaabudu, mchungaji wako anakuambia tumtolee Bwana sadaka. Hakuna siku ambayo mlitoka nje mkazirusha sadaka zenu hewani kwamba Mungu zichukue. Mlienda kuweka kwenye kikapu pale mbele ya madhabahu. Ni ishara kwamba zile fedha zinaenda kwa mtu, haziendi kwa Mungu hiyo hewa. Na kwa makanisa yalivyotakiwa kwa makanisa ingekuwa tunaelewa kwa nini tulikuwa tunatoa sadaka. Kabisa kanisa na nia ya kanisa ilikuwa ile kitendo cha kwenda kutoa sadaka pale mbele ni kwamba zinakusanywa kwa pamoja ili zile zipewe wahitaji, wahitaji wapewe yale ambayo kanisa linakuwa limetoa kwa pamoja. Inawezekana ni wahitaji waliomo humo kanisani au walioko nje. Kama ndani ya kanisa hakuna wahitaji, basi walitakiwa kwenda kupewa walioko nje. Ndio maana ya kutoa sadaka kwa pamoja kanisani, kwamba nilicho nacho kidogo basi nakitoa, vitakusanya vitu viwili vitatu, kutapewa mtu mwingine, ili katikati yetu kusiweko na mhitaji. Hiyo ndio maana ya kutoa sadaka kanisani, au maana ya kanisa, kwamba vilitolewa ili vitumiwe kwa pamoja, vilitolewa ili kwamba vile vitumike kwa wahitaji walioko kanisani. Kama ndani hawamo wahitaji wakapelekewe nje. Lakini hao wachungaji wa kina Sonda Muno wanakuambia toa sadaka, mchungaji niko kwa niaba ya Mungu. Hao ni matapeli. Mchungaji gani niko kwa niaba ya Mungu na hakukemei dhambi? Unavaa ovyo ovyo na kuacha unaingia kanisani, hakukemei uovu wako kwa sababu tuna vifedha, basi anakubembeleza bembeleza. Huyo hana nia njema na wewe. Mwisho wa kubembelezwa bembelezwa ni jehanamu ya moto. Utabembelezwa na dhambi yako, utakufa katika dhambi. Mwisho wako utakuwa katika dhambi. Mwisho wa siku unafikiri utaelekea wapi? Utaenda kukutana na hiyo mbingu ambayo unaitazamia wewe? Hatima yako ni jehanamu ya moto. Sasa wewe mchungaji hayuko kwa niaba ya Mungu.
Aliyeko kwa niaba ya Mungu yuko radhi kutoa uhai wake kwa ajili yako. Aliyeko kwa niaba ya Mungu hata kufumbia macho kitenda uovu, hata jali una hadhi, cheo, una mali, una fedha kiasi gani, atakukemea macho makavu. Kama hutataka utaondoka. Hivi ndivyo alivyo mchungaji wangu na baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Huwa hafungi macho kwamba sijui una cheo, kwamba umesoma, kwamba una fedha. Ukitenda ubaya atakwambia ondoka. Ukitenda ubaya amekukemea macho makavu, hautaki utaondoka. Umezini utaondoka, hautakanyaga mlango wa kanisani. Kwa sababu dhambi ya zinaa inafanywa kwa makusudi, mpaka mchakato wa kutongoza, mwisho wa siku unaingia kuzini, ni unakuwa umefanya kwa makusudi. Sasa Biblia katika Luka sura ya 6, sura ya 6 anasema mstari wa 38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sio Mungu atakayekupa, watu. Anasema wapeni watu vitu, alafu watu wengine watawapa watu vitu kwa kipimo kile kile ulichopimia wengine. Sio Mungu. Lini Mungu alikuja kukuletea vitu? Lini Mungu alikuja kukufanyia jambo? Ulimwomba Mungu, alikuja Mungu mwenyewe, alishukia na jua kama jua, kama limwanga fulani hivi. Nimekutukia mwanangu. Sasa ulikuwa umenyomba mahitaji ya ada shule, haya chukua hii. Amna, ni watu walikuja. Sasa hao watu ndio wa kuwafanyia mema, wafanyia watu mema, watu watakuja kuwafanyia nyie mema. Na Yesu anaagiza kwamba mnavyofanya mema kwa mtu usitegemee malipo, usitegemee kwamba yule ninayemfanyia mema atakuja kunirudishia. Watu hawa wanaozungumzwa hapo kwamba atakuja kuwapa vitu na nyie, sio wale mliowafanyia mema, ni wengine kabisa. Mungu tunatakiwa kumfanyia mema ni watu, sio huyo Mungu ambaye yuko angani huko. Narudia tena hili neno, hakuna siku ambayo ulichukua sadaka yako kairusha angani kwamba unampa Mungu, ila ulimpa mtu uliyomwona na uhitaji. Kama hukufanya hivyo, basi tunafanya hivyo. Kuabudu au kumpenda Mungu ni ubinadamu, ni utu wa kawaida tu, ni kupendana sisi kwa sisi. Sikiliza, kuna mfano mmoja hapa, Msamaria, kutoka katika Luka 10 mstari wa 30 anasema, kuanzia mstari wa 29 anasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha akiwa karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Kuhani alikuwa ni mchungaji, yani kama mchungaji vile. Amemuona mtu anayeko katika mateso akapita kando. Huyu alikuwa anawahi wapi huyu? Huyu ni kuhani, alikuwa anawahi kanisani kwenda kuwasamehesha watu dhambi, kwenda kanisani kwa ajili ya kwenda kupokea sadaka za watu akazitoe kwa niaba ya watu kwa Mungu. Kuhani huyu akapita kando, akaendelea na safari yako. Mtu amemuumia pale, anawahi kanisani kusali. Na Mlawi vivyo hivyo alipita, alipofika pale akamuona, akapita kando. Mlawi akasema, mimi sina hela, mimi natakiwa nipewe kwa sababu mimi niko kwa niaba ya Mungu. Hao Walawi ndio walikuwa wanachukua vitu sadaka wanakula kwa niaba ya Mungu wakati huo wa Agano la Kale. Mlawi naye akapita kando. Kwa sababu gani? Alijisema kwamba hana cha kumpa, ila mavazi alikuwa nayo. Yule mtu alikuwa uchi pale, alivuliwa nguo, mavazi alikuwa nayo, angeweza kumpata vazi moja kwa sababu alikuwa anavaa kanzu na majoo, angeweza kutoa hata joo, angeweza kumpa. Akapita kando. Mlawi huyu anawahi kanisani na yeye kwa sababu ni wa madhabahuni hao. Lakini Msamaria mmoja katika usafiri kwake alifika hapo alipokuwa. Na Wasamaria ni kama mpagani. Kwa lugha ya sasa unasema mataifa mmoja akapita, mataifa. Mtu ambaye haabudu, mtu ambaye hayuko kanisani, akapita eneo lile, mpagani huyu. Alipomwona alimhurumia, mpagani alimhurumia, akakaribia, akamfunga majeraha yake, akayatia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Waonaje wewe? Sasa Yesu anauliza, unaonaje wewe kati yao hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako na wewe ukafanye vivyo hivyo. Kati ya hao watatu, kuhani, mchungaji na Mlawi, mla sadaka, na mpagani asiabudu, kati ya hao watatu ni nani aliyekuwa mwema kwa yule aliyekuwa ameteseka? Huyu anajibu ni yule aliyemwonea huruma. Akamwambia, sasa nenda na wewe ukafanye hivyo hivyo. Sio ukamfanyie Mungu, ukafanye hivyo hivyo kwa mtu utakayemwona katika mateso, kwa mtu utakayemwona anaumia, kwa mtu utakayeonewa unamwona anaonewa, kafanye hivyo, kamsaidie yule anayeonewa, ukamtetee kutoka katika mikono ya watesi wanaomuonea kwa namna yote ambayo unakuwa unaweza. Huyu Mlawi angeweza kumpa tajio kwamba sina hela, mimi natakiwa niwe nakula sadaka tu za watu, na kama atakiwa kula sadaka za watu wanaotoa, huyu alikuwa nazo, ila alimzunguka tu akaona sasa naogopa labda hao waliompiga hawa wapo jirani na mimi naogopa, ngoja nikimbie kwa sababu anaweza akanikamata. Ndio alichokifanya hapa. Lakini pendo linaitupa hofu nje. Mlawi na kuhani hawakupaswa kuogopa hapa, kwa sababu pendo linatupa hofu nje, kama tulivyosoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 4. Pendo linaitupa hofu nje. Ina maana huyu hakutakiwa kuogopa kwa sababu angekuwa na upendo. Kwa nini Msamaria huyu, mpagani huyu hakuwa na hofu? Kwa sababu alikuwa na upendo. Mungu tunatakiwa kumtendea mema ni watu, sio Mungu aliyoko mbinguni hewani huko. Ni mtu ambaye unamwona katika mateso, katika shida. Ni heri usiende kanisani kuabudu, ila umsaidie mtu uliyemkuta njiani wakati unakwenda kuabudu, umsaidie yule walao hata akipoteza muda wako wa siku nzima, ila ukamsaidia ukamtoa katika yale mateso, utakuwa umefanya jambo la maana kuliko huko kanisani ukakimbilia na umemwacha mtu anaumia. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu na kuja. Ndio maana neno Maranatha.